Waziri wa barabara Kipchumba Murkomen amesema wizara yake haipasi kulaumiwa kutokana na visa vya ajali zinazotokea barabarani hapa nchini. Akizungumza katika kituo cha mafunzo ya kidini kanisa la AIC Narok, Murkomen amesema ni jukumu la kila Mkenya kuhakikisha wanafuata sheria barabarani.
Sigei kutoka Bomet.
Sio wachungaji mko na hiyo.
Ningeomba Mheshimiwa Murkomen uguzie maneno ya usalama barabarani ili madereva waweze kutilia manane wanapobeba abiria, na sisi vile vile wa Kenya tuwe makini. Na wewe dereva ambao unabeba abiria, tafadhali jua unabeba jamii. Usiweke abiria zaidi ya yale ambayo wanahitajika kuingia kwa hiyo gari.
Lakini pia sisi kama waendeshaji wa magari, wamiliki wa magari, madereva ama wale maabiria tunabebwa, tafadhali pia tuwasaidie hawa viongozi. Saa zile tunaambia waziri wa barabara akaze nati kidogo, pia sisi kwa upande wetu tuko na jukumu la kufanya. Ikiwa tunaona dereva amelewa na anaingia kwa gari kuiendesha, tafadhali tusimkubalie. Ikiwa sisi ni abiria na tunaona mtu ameweka watu kupita ile kiasi inatakikana kisheria, tafadhali tusimpe nafasi.
Let me tell Kenyans, because many people are speaking as though it has just happened a new wave of accident. It is not true. We've been losing people for the last 5 years, over 4,500, 4,400. The worst year was 2022, tulipoteza watu 4,650. What does that say? Hatujaweka dawa ama dawa inayofaa kupigana na road accidents since independence. And when I say that, nilikuwa naona watu wengine wanasema, oh, ilikuwa juzi. We have been losing people an average from 2020, from 204, which is 20 years ago. We have been losing an average of 3,800 people every year. Ukifanya hiyo hesabu inamaanisha in 20 years we have lost almost 100,000 people kwa sababu ya road accidents.